La ya'lamuna biqawli man yaz'umuna annahum yattabi'unahu, la ya'lamuna biqawli man yaz'umuna annahum yattabi'unahu, kwamba ahl jahiliya hawayafahamu maneno ya wale wanaodai kwamba wanawafuata. Ahl jahiliya hawayafahamu maneno ya wale wanaodai kwamba ni wafuasi wao. Annahum ma dhalika la ya'lamun bima taquluhu ta'ifatuhum, kama nabbaha Allah ta'ala alayhi biqawlihi qul falima taqtuluna anbiya Allah min qablu in kuntum mu'minin, kwamba watu katika jahilia walikuwa hawafahamu yale ambayo makundi yao yanayosema, kama Allah alivyoeleza kwa kauli yake Allah mtukufu, qul falima taktuluna anbiya Allah, sema kwa nini mnawaua mitume wa Allah, min qabl in kuntum mu'minin, min qabl yani huko nyuma, in kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni waumini. Ni kwa nini mlikuwa huko nyuma mkiwaua mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa nyinyi mnawaamini hao mitume waliotumwa kwenu? Ay haula alyahudu yad'una annahum yattabi'una ma unzila ilayhim fi at-taurat, kwamba hawa Mayahudi wanadai ya kwamba wanafuata yale ambayo yaliyoteremshwa kwao katika Taurat. Wa hadha yakdhibuhu amran, na jambo hili linakadhibishwa na mambo mawili, kwamba madai yao ya kwamba wanafuata yale yaliyoteremshwa kwao katika Taurati, haya madai yanakadhibishwa na mambo mawili. Awalan, qatluhumul anbiya, kwanza kabisa ni kile kitendo chao cha wao kuwaua mitume wa Allah. Walaisa fi Taurati qatlul anbiya, hali ya kuwa ndani ya kitabu cha Taurati hakuna sehemu ambayo inaruhusu watu kuua mitume. Bal fiha al-imanu bihim, bali ndani ya Taurati kuna sehemu ambazo zinaonyesha mitume wanatakiwa waaminiwe kwa kila wanachokisema, wataadhimuhum, na kuwatukuza, watibauhum, na kuwafuata, waliktidau bihim, na kuwaiga. Humu katika Taurati kuna hayo, ama kuwaua hakuna. Kwa hiyo kitendo cha wao kuwaua mitume kina kuwa ni alama inayoonyesha ya kwamba madai yao ya kwamba wao wanafuata yale yaliyoteremshwa kwao katika Taurati ni madai ya uongo. Al-amru thani, jambo la pili, anna at-Taurata ta'muruhum biittibai Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba Taurati yenyewe inawaamrisha wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam juu yake, kama alivyosema Allah katika Suratul A'raf aya 157, alladhina yajidunahu maktuban indahum fit taurati wal injil, ni mtume ambaye wanamkuta ameandikwa katika vitabu vyao ndani ya Taurati na Injil, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar, ni mtume anayewaamrisha mema na kukataza maovu, wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith, na anawahalalishia mazuri na kuwaharamishia machafu, wa yadha anhum israhum wal aghlal, anawatua madhambi yao, anawatua mizigo yao na anawafungua minyororo ambayo waliofungwa, allati kanat alaihim, ambao walikuwa nayo. Haya yanaelezwa na Qur'an kumuelezea Mtume alayhi salatu wassalam hali yake kunako hawa Mayahudi na Manasara na kile ambacho anachokifanya kwa wao. Anasema Shekhe, hadhihi sifatuhu sallallahu alaihi wasallam fi Taurat. Hii ndio sifa, hizi ni sifa za mtume katika Taurat.
Walam yu'minu bihi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba amesifiwa hivyo, hawakumwamini Mtume alayhi wasallam. Fa lam yaqulu bima qalahu anbiya'uhum wa ulama'uhum, kwa ndio inapatikana ile nukta kwamba hawakusema yaliyosemwa na wanawachuoni wao na mitume wao, alladhina yad'una al-imana bihim, ambao wao wanadai kwamba wanawaamini na wakubali, wala yaamaluna bima yaqulun, lakini hawafanyi kazi yale ambayo wanayasema. Hii ni masala ya 29. Masala ya 30, masala 30, al-akhdhu bil-iftiraq wa tarki al-ijtiba'. Ahlul jahiliya wao wanachukua ile hali ya kutengana na wanaacha kuungana. Al-akhdhu bil-iftiraqi wa tarku al-ijtima', wanachukua ile tabia ya kutengana na wanaacha tabia ya kuungana. Kutengana, kuiacha haki na kuacha batil. Yaftariqun fil haqq, wanatengana katika haki. Kadhalika pia wayatrukuna alijtimaa fil haqq, na wanaacha kushikamana na kuungana katika haki. Kwa ni kinyume chake, watu ambao waliotofautiana katika haki huwa wanaacha kuungana katika haki. Wa hiya min ajaibi ayati llah annahum taraku wasiyata llahi bilijtimaa wartakabu ma naha Allahu anhu min aliftiraq wa sara kullu hizbin bima ladayhim farihun. Sara kullu hizbin bima ladayhim farihun. Anasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, hii ni katika maajabu ya ayatillah, katika maajabu ya ayatillah, annahum taraku wasiyata Allahi bilijtimaa, yani maajabu ya kwamba wao wameacha usia wa Allah wa kuungana, wartakabu ma naha Allahu anhu min aliftiraq, na akafanya yaliyokatazwa na Allah katika kutengana. Wasara kullu hizbin bima ladaihim farihin, kawa kila kundi kwa yale waliokuwa nayo wanafurahia. Kila kundi kwa yale waliokuwa nayo wanafurahia. Min ajaibi ayati llah annahum lamma taraku al-ijtimaa ala kitabillah wa shar'ihi al-munazzal ala ar-rusul wal-i'tisam bihi ibtalahum Allah bit-tafarruq wat-tashattut wat-tanahur wal-farhu bima hum alayhi min al-batil. Hasa katika ajabu za aya za Allah subhanahu wa ta'ala, annahum lamma taraku al-ijtimaa, kwamba wao walipoacha kuungana kwenye ala kitabillah, kwenye kitabu cha Allah, wa shar'ihi, na sheria zake, almunazzala ala rusul, ambazo zilizoshushwa kwa mitume, walitisami bihi, na kushikamana nazo, ibtalahumullahu bi at-tafarruq, walistisamu bihi, na kushikamana kwa kitabu hicho. Ibtalahumullahu bitafarruq, Allah aliwapa mtihani wa kutengana, watashattutu watanahur, na kawapa mtihani wa kusambaratika na kuzozana, walfarhu bima hum alayhi min albatil, na kawapa hali ya wao kufurahia yale waliokuwa nayo katika batil. Watu wakifanya jambo baya wanasapotiana, wanafurahia pamoja. Wa hadhihi uqubatu lahum, na hii ni adhabu yao wa Allah aliwaadhibu. Lianna al-insana idha fariha bil batil fa innahu la yatrukuhu, kwani mtu akifurahia batil haiachi ile batil. Amma idha lam yafrah bihi, ama atakapo asipoifurahia ile batil anayoifanya akijua kwamba ni batil, wakana indahu tashakkukun minhu, na akawa na mashaka kutokana na ile batil, hana uhuru nayo. Fahadha hariyun annahu yatubu yarji anhu, huyu kwa asilimia kubwa atatubia ile batil na ataiacha. Lakini idha tma'anna ilayhi wa fariha bihi, lakini nafsi yake ikitulia na akifurahia, fa innahu la yatahawwalu anhu, hatoigeuka, yani hatogeuka kwenda upande mwingine usiokuwepo na batil, yani upande usiokuwa ndani yake batil. Naam. Wa hadhihi uqubatun min Allah jalla wa ala, na hii ni adhabu kutoka kwa Allah aliye juu na aliyetukuka. Lianna man taraka alhaqa yubtala bilbatil, kwamba anayeacha haki hupewa majaribu ya kuifuata batil. Wa man taraka alijtimaa fa innahu yubtala bitafarruqi watashattut, na yeyote atakayeacha watu kushikamana na watu katika haki, huyu hujaribiwa sawa zima la kufarakana na kusambaratika, watanahur watatahun, na kugombana na kushambuliana. Fama tajidu unasan, hautokuta watu mukhtalifina fima bainahum min umuri dini wa dunya, wakiwa ni wenye kutofautiana baina yao wao kwa wao katika mambo ya dini yao na dunia yao, illa watajidu bainahumul adawati wal khazazat, isipokuwa utapata baina yao, kati yao wao kwa wao, uadui na chuki. Khazazat bimaana dhaghina, aladawatu wadhaghina, na chuki, walbaghdha na bughdha katika nafsi. Bal rubbama al-iqtital fima bainahum, bali huenda ukakuta baina ya hawa watu watapigana, watagombana. Wala tajidu man yatamassaka bilijtimaa alkitabi was sunna, kadhalika pia hutowakuta wale waliokushikamana na kitabu na sunna, ila watajidu bainahumul ulfa, isipokuwa utakuta baina yao kuna mapenzi wal mahabba. Sawa, kuna al-ulfa maana muungano, mshikamano na mapenzi, mahaba, watanasur na kunusuriana, wataawun na nini na kusaidiana. Kwamba watu wanashika maana kitabu na sunna, washikamana haki, hawana tabia ya kusema vibaya kwamba fulani kapata matatizo, bora haya matatizo yamempata na kadha. Watasema wale ambao waliokuwa wapo katika baadhi. Sisi tunanusuriana, kadhalika pia tunapendana, tunaungana na kusaidiana. Kanahum jasadun wahid, kana kwamba ni kiwiliwili kimoja. Fala ismata illa bilijtimaa alkitabi wa sunna, hakuna kutakasika na kuokoka isipokuwa kuokoka utakupata kwa kushikamana na kitabu na sunna, kwa kukusanyika juu ya kitabu na sunna. Wala wahdata illa biittibai alkitabi wa sunna, hakuna umoja isipokuwa kufanya kitabu na sunna. Wa maada dhalik, na yasiyokuwa hayo, fa innahu furqatun wa adhab, hakika itakuwa ni mtengano, ni adhabu. Kwamba hapa Sheikh Fawzan anaelezea haya, sawa, naelezea haya kwamba ni katika ajaib ayati llah, kwa sababu ni mambo ambayo mara nyingi ukiacha yatakutokea, sawa, ukiacha yatakutokea, na hakuna jamii iliyoacha mambo haya kushikamana isipokuwa walienda wakaungana katika batil, na walipoungana katika batil kama alivyoeleza, ilitokea baina yao ugomvi, chuki na uadui na bughdha. Na wale walioshikamana katika kitabu na sunna, ilipatikana baina yao muungano, mapenzi, nusra na kusaidiana, kana kama kiwiliwili kimoja. Kwa ni juu yetu sisi ili kuepukana na jahilia, tuepukane na tabia hizo. Qala hafidhahullah, fa haulai alladhina yuriduna tauhid almuslimin kama yaqulun, hawa ambao wanaotaka kuwakusanya Waislamu kama wanavyosema, yuqalu lahum, husemwa kuambiwa wao, Idha kuntum turiduna tauhid almuslimin, ikiwa nyinyi mnataka kuwaunga Waislamu, wahidul aqida, unganisheni itikadi. Unganisheni itikadi. Bi takunu jami'an ala aqidati tauhid allati jaa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyote muwe katika itikadi ya tauhidi ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala tatruku nasa hadha quburiyun wa hadha sufiyun wa hadha shi'iyun, wala msiwaache watu wakawa wametengana tengana, akawa huyu ni mwabudia makaburi, naomba wale waliozikwa huko, babu zake, mabibi zake, wazee wake wa zamani, mawalii, mashekhe zake. Wa hadha sufiyun, na huyu ni sufi, kulingana na zile turukati zao, Kadiria, Shadhiria, Nakshabandia. Wa hadha shi'iyun, na huyu ni Shia. Nasema huyu ndugu yangu ni Mshia, huyu ndugu yangu ni Mshia. Anamnasibisha udugu wa Kiislamu kwa mtu ambaye sio Muislamu. Na wakawa na ile kanuni ya maikhwani, natafiku fima ittafaqna alayhi, tunaafikiana katika yale ambayo tunakubaliana, wayadhuru ba'duna ba'dhan fima ikhtalafna fi, na tunatoleana udhuru baadhi yetu sisi kwa sisi katika tulio tofautiana. Haifai katika hali kama hii. Taka kuwaunganisha watu, usiwaunganishe watu kwa jambo lolote zaidi ya aqida. Lazima wote waamini kwamba Allah yuko juu, Allah ana sifa kadha na sifa kadha. Ikiwa wataamini hivyo na wakaamini kwamba Allah ni mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wake, na wakaamini yale ambayo tunatofautiana sisi na wasiokuwa Ahlusunna wal Jamaa, hapa umoja huu utakuwa ni sawa. Wahidul aqidata awalan wa'tasimu bila ilaha illa Allah, unganisheni aqida kwanza, kisha ndio mshikamane kwa la ilaha illa Allah. Thumma wahidu alhukma bima anzala Allah, kisha muunganishe hii hukumu kuhukumu kwa yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Farji'u ila kitabillah sunnat rasulihi, rejeeni kwenye kitabu cha Allah na mrejee kwenye sunna za mtume wake. Wambudhul qawanina wal anzima wal adati alqabaliyya ghair dhalik, na mziweke nyuma kabisa kanuni na nidhamu na ada za makabila au za kiukabila. Kanuni hizi za demokrasia Somalia ndio zinazokusudiwa na nidhamu zake ambazo hazikushiuka katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala adati alqabalia ni wale watu ambao wanaishi kimakabila, wanaishi kwa kufuata mila na desturi. Hivi vyote umbuzo, wekeni pembeni, sifanyie kazi mbele ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallam. Irji'u ila alkitabi was sunna, rejeeni kwenye kitabu na sunna. Idha kuntum turiduna alijtimaa wa wahdatul muslimin, ikiwa nyinyi mnataka umoja na mnataka kukusanyika na umoja wa Kiislamu. Sawa jamani, nukta hii ni nukta muhimu sana. Watu huwa wanajua kuungana ni kuwe tu kwamba Waislamu wote wanatamka la ilaha illa Allah, kwa wote ni kitu kimoja. Si hivyo, bali wewe mwenyewe kuna watu ambao wanatamka la ilaha illa Allah lakini hukubali kwamba ni Waislamu. Unaposema kwamba la ilaha illa Allah wote ni Waislamu, si jambo la sawa sawa. Si jambo la sawa sawa. Kuna kijana mmoja leo kanieleza, anasema walijenga msikiti maeneo ya kule Sanze. Sanze nadhani mnapafahamu. Baada ya kuwa wamegombana na makhurafi katika msikiti wa bidaa, gombana bidaa zao na kadha, wale Waislamu wakawa wamejenga msikiti. Lakini katika ule msikiti wao walikusanyika dhidi ya ule msikiti wa bidaa, walikusanyika mashia, kila aina ya nini, ya dini. Ni tu kwamba tunatamka la ilaha illa Allah basi dhidi ya hao. Sasa nikasema nyinyi mmefanya jambo baya zaidi.
Lau kama kwenye mngebaki kwenye ile ile bida bila kukusanyika na mashia, mkawa mmefanya kuwanasihi taratibu taratibu, ingekuwa aula zaidi kuliko huko ambako mlikokwenda mmekusanyika na kila ambaye asiyekuwa katika manhaji iliyokuwa salama, na hasa Shia ambaye naye ni kiongozi hapo. Anasema ile Shia aliyotoka pale akawa amemuita na Shia akaingia na nani akaingia na nani akaingia, kwa msikiti wao umechanganya watu wote. Kama hakuna kitu mchokimbia. Akamwambia hakuna kitu mchokimbia. Kwa hiyo ni mtazamo wa watu wengi kwamba tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Katika msemo wa tuwe kitu kimoja, ukienda kusema kwamba hapana, umoja sio huo uliokusudiwa, unaonekana wewe ndio unawatenganisha watu. Wewe ndio unawatenganisha watu. Si kuwatenganisha watu. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuja aliwakuta watu wote wako kitu hiki kimoja, wanaabudia masanamu. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam ndiye aliwatenganisha watu. Akawatenganisha, akawachukua watu, akawatoa kwenye ibada al-awthan, kuwapeleka kwenye kumwabudu Allah peke yake. Sawa? Mtoto akakubali dini, baba akakataa, kama vile Ali bin Abi Talib na baba yake Abu Talib. Baba alikataa kabisa, lakini mtoto amekubali. Tayari baba na mtoto hapa wametofautiana. Na hii kutofautiana huku ndio kutofautiana kunakohitajika. Kwa hiyo tutofautiane kwenye batil, tuwe tutakuja kuungana katika nini? Katika haki. Sawa eh? Kwa sababu tunasema kwamba wale ambao wanaoita umoja huu haukubaliki katika sheria ya Kiislamu, kwa sababu ni umoja katika nini? Katika kuchanganya ya haki na yasiyokuwa ya haki. Ama umoja mzuri ni yule ambao unalingania katika haki. Anasema shekhe, falan yattahida almuslimuna illa ala hadha, Waislamu hawawezi kuungana isipokuwa kwenye jambo hili la aqida, kitabu na sunna, illa ala wahdati alaqida, isipokuwa kwenye umoja wa itikadi. Na sijui sasa hivi bado yapo hayo, lakini huko nyuma kulikuwa kuna swali moja linaulizwa, aqida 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 ndio nini? Hasa akisikia misikiti yetu kila tukisimama kwenye mimbari aqida. Sasa watu wanaona kwamba kuna mambo muhimu zaidi ya aqida, na hii aqida hii inatuchelewesha. Kama leo sika baada ya hapo sijui amekwisha, watashafahamu, Allahu a'lam. Lakini naona yamepungua kiwango fulani. Kwamba aqida aqida aqida. Sasa sema hata aqida, atasema aqida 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 aqida. Hii nini aqida? Ukimuuliza wewe unasemaje? Sema sasa hivi Uislamu umedhoofika, Uislamu tukiwa tujikomboe, Uislamu hivi. Anakusudia nini? Anakusudia mambo ya jihadi na mambo mengine mfano haya. Kumbe hatuwezi tukapigana jihadi hatujui tunachopigania. Unapokuwa unasema pigana jihadi alafu hujui unachopigania, unakwenda kupigwa. Kwa sababu jihadi si kitu kidogo. Jihadi ni kujitoa nafsi. Jihadi ni kutoa mali. Sasa kama unakwenda kutoa nafsi alafu hujui hii nafsi yako inatoka kwa ajili gani, mimi sidhani kama hiyo nafsi unaweza ukakubali kuitanguliza itoke kwa kitu usichokijua. Lazima ujue kile ambacho nafsi yako inakwenda kutoa kwa ajili yake. Hicho ndio itikadi. Hicho ndio itikadi. Kwa ujue kwamba mimi napigania 1 2 3. Ama tu hamasa na kadha na kuona tu kwamba nataka niingie peponi mara moja. Hakuna kitu kama hicho katika dini yetu ya Uislamu. Lazima ufahamu nini ambacho unachopigania. Sawa? Lazima ufahamu nini ambacho unachopigania. Nadhani huko nyuma kina Sheikh Albani rahimahullah ta'ala kulitokea fitna mbalimbali. Walipokuja kuulizwa, waliwaambia wale wanafunzi kwamba ni lazima muungane katika itikadi ndio mnaweza mkafanya hicho mnachotaka kufanya. Hamwezi mkawa huyu Ash'ari, huyu Mu'tazili, huyu Ibadhi, huyu kadha, huyu Shii, eti mnaungana kitu kimoja. La. Na zimefeli juhudi nyingi zilizokuwa katika hiyo sura. Kwa sababu baadaye mkishakuwa katika lile kapu moja, kila mmoja anakuta yuko tofauti na mwenzake.
Kila mmoja anakuta anafuatilia ya kwake. Huyu anaona kwamba Abubakar akitukana sawa sawa tu. Huyu mwingine anasema haiwezekani, tutamtukana vipi Abubakar? Wakati ni sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, takiwa aombewe dua na kadha. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaanza kuwatanguliza wenzetu kwa maadui ili tubaki sisi ambao tunaona muono huu, muono mmoja aliyakuwa sio jambo sahihi. Naam. Anasema ila ala wahdati al-aqida, watu kukusanyika watu wa kitu kimoja isipokuwa kwenye hili jambo ambalo ni jambo la umoja wa itikadi, wahdatul marji, umoja wa marejeo, marejeo yetu yawe mamoja kwenye kitabu na sunna, na isiwe mtu anaona sunna afu anaanza kusema haya ni maneno ya watu. Maneno ya watu. Katika sura kama hii kumekuwa na shida sana. Kumekuwa na shida hapa hapa Kigoma hapa. Tumeishi na watu katika misikiti wakiwa wana itikadi ya kwamba hadithi ni maneno ya watu. Katika misikiti kwa miaka na mikaka tumeishi na watu katika misikiti wakiwa na itikadi kwamba kuweka sutra sawa mbele ya mwenye kusali ni nini? Ni sanamu. Tumeishi na watu wakiwa wanaitakidi ya kwamba kunyoosha kidole wakati wa tashahud kwamba ni nini? Kile kidole ni kwamba unakiabudu, ni shirki, unakiabudu. Kadhalika pia tumeishi na watu ambao salatul kusuf wal khusuf wanasema sala za kuabudia jua na nini? Na mwezi. Hawa watu wapo mpaka sasa, wana vituo na wanaongoza watu na watu wanawajua na wanajua misimamo yao. Wazi? Na katika umoja wamo. Ukiuliza sasa hawa watu mnaungana nao katika lipi? Sasa kwa sababu wanatamka la ilaha illa Allah. Sasa nini maana ya la ilaha illa Allah katika itikadi ya haya yote ambayo niliyataja hapa? Na nyote mnakubaliana kwamba huyu mtu yupo au watu wa aina hii wapo. Kwa unaweza kumwekea mtu sutra hapo akasema swali wewe, mimi swali. Alikuwa funga swala. Sasa swali wewe, mimi swali. Mimi siwezi kuabudia hicho kidude ulichoweka mbele. Sijui kama anaswali jangwani. Haki huko anakoelekea pia elekea kwenye ukuta wa msikiti. Hata kama kutakuwa na umbali fulani tofauti na pale iliposimama ile sutra yake, lakini ukuta upo. Sasa kama ukuta upo, ule ukuta ni Mungu wake, si Mungu wake. Ala kulli hal, huu ndio umoja ambao sheria unaukataa. Watu wa design hii, ikiwa kwamba yupo katika jamii yako, upo karibu naye, lazima ukatae umoja wa aina hii na kusema kwamba siwezi kuwa na umoja na watu wa mfano wako, kwa sababu marejeo yako si marejeo yangu, itikadi yako sio itikadi yangu, hatuwezi kuwa kitu kimoja. Naam. Wa wahdatul marji wa huwa al-hukm bima anzala Allah, nayo ni kuhukumu kwa aliyoteremsha Allah. Wa wahdatul qiyada, na uongozi, umoja wa uongozi. Wadhalika bisami wa taa liwali amri almuslimin, na umoja wa uongozi unakuwa kwa kusikiliza na kutii kiongozi wa Uislamu. Hadha alladhi yuwahhidu amra almuslimin, hii ndio inaoweka kitu kimoja mambo ya Waislamu, inakuwa pamoja, anafanya kitu kimoja kwa pamoja. Kama kala nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, inna Allah yarda lakum thalatha, hakika Allah anakuridhieni mambo matatu, antaabuduhu wala tushriku bihi shay'a, mumwabudu yeye na msimshirikishe chochote, wa antatasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, na hii ndio mahali shahid, na mshikamani kwa kamba ya Allah ambayo ni kitabu na sunna, wala msitofautiane. Wa anta nasahu man wallahu Allahu amrakum, na wanasihi wale ambao walio tawalishwa na Allah subhanahu wa ta'ala mambo yenu. Wanasihi mwape nasaha, na nasaha za watu hao ni nasaha za siri, nasaha za siri ambazo utamnasihi bila watu kujua, utamnasihi bila watu kufahamu. Naam, masala hii imekwisha. Masala ya 31, masalatu alhadiyatu wa thalathun, masala 31, adawatuhum lid-din alhaq wa mahabbatuhum lid-din albatil. Kwamba watu katika jahilia walikuwa na hili jambo hili, waichukia dini ya haki na kuipenda dini ya nini? Ya batil. Kwamba hii ni katika ujahilia. Wa hiya min ajabil ayati aidha muadatuhum ad-din alladhi intasabu ilayhi ghayat al-adawa wa mahabbatuhum din al-kuffari alladhina adawhum wa adaw nabiyahum wa fi'atahum ghayata al-mahabba kama fa'alu ma an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Lama sema ma an-nabi sallallahu alayhi wasallam lama atahum bidini Musa wattaba'u kutuba sihri wa hiya min dini ali Firaun. Sawa, huko kuna marekebisho yani. Taji. Mekabeo. Amsoma.
وهي من أعجب الآيات أيضا وعاداتهم الدين الذي انتسبوا إليه غاية العداوة ومحبتهم دين الكفار الذين أعادوهم وعادوا نبيهم وفئتهم غاية المحبة.
Kama hiyo. Hakuna tofauti eh? Naam. Watu katika jahilia, nikisema watu katika jahilia nadhani tunafahamiana eh? Hizi ni tabia za watu kabla ya Uislamu. Hizi tabia za watu kabla ya Uislamu zinapatikana kwa baadhi ya watu. Zinapatikana kwa baadhi ya watu ambao ni Waislamu, zinapatikana kwa baadhi ya watu kwa watu ambao sio Waislamu. Zinapatikana kwa baadhi ya watu ambao ni Waislamu, kadhalika pia zinapatikana kwa watu ambao si Waislamu. Kwa ukiwa Muislamu, ukiwa na hali kama hii, maana yake wewe una tabia za watu kabla ya Uislamu, kana kwamba wewe ujumbe huu wa Uislamu haujaupata au umeupata umeamua kuuacha. Nadhani nafahamika hapa eh? Adawatuhum lidini alhaq, walikuwa na tabia ya kufanya uadui kuifanyia dini ya haki. Wa mahabbatuhum lidini albatil, kadhalika kuipenda dini ya batil. Hivyo ndivyo ambavyo walikuwa maumbile yao na tabia zao na silka zao. Wa hiya min ajabil ayat aidha, pia ni katika ayatullahi alajiba, ni katika ishara za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa za ajabu. Ayatullah, kuna ayatu kaunia na ayatu shar'iyya. Ayatullah, kuna ayatu kaunia na ayatu shar'iyya. Hii itakuwa ni ayatu ish? Itakuwa ni ayatu kaunia, kwa sababu ayatu shar'iyya la budda an yuhibbuha subhanahu wa ta'ala. Wala shaka kwamba kitendo cha watu kuchukia dini na kuchukia dini ya haki na kuipenda dini ya batil ni kitendo ambacho asichokipenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Muadatuhum ad-din alladhi intasabu ilayhi, ni kule kufanya kwa uadui, kuifanyia dini ambayo uadui, kuifanyia dini, kuifanyia uadui dini ambayo wao wajinasibisha nayo, ila ghayat al-adawa, ghayat al-adawa, tena uadui mkubwa. Wa mahabbatuhum dina al-kuffari alladhina adawhum, na kile kitendo chao cha kuipenda dini ya makafiri, makafiri ambao wanawafanyia wao uadui, waadau nabiyahum, wanawafanyia uadui manabii wao. Wa fi'atahum, yani mahabbata fi'atahum ghayat almahabba, sawa eh? Mahabbata fi'at alkuffar, kuwapenda yale makundi ya makafiri, ghayat almahabba, mapenzi ya mwisho kabisa. Makutana watu wanapenda sana makafiri kuliko jinsi ambavyo wanapenda. Sema makafiri waaminifu bwana, mimi bwana kufanya kuliko kazi na Muislamu, bwana nifanye kazi na kafiri mara 100. Wale watu ni watu wazuri sana, wale watu wako hivi, watu na kadha.
Hizi tabia za kijahilia, kama falu ma nabii sallallahu alaihi wasallam, kama waliofanya mambo haya pamoja na Mtume sallam, lama atahum bidini Musa watabau kutuba sihir wa hiya min dini ali Firaun. Alipokuja na dini ya Musa, wao wakafuata vitabu vya uchawi, hali ya kuwa vitabu vya uchawi ni katika dini ya Firaun. Sasa Firaun ndio aliyokuja na mikwala ya uchawi. Umeelewana eh? Sharh min masail ahli jahiliya allati khalafahum fiha Rasul sallam muadatuhum lidinihim alladhi umiru bittibaihi. Katika masail jahiliya ambayo khalafahum fiha Rasulullah, Mtume alikhalifiana nao. Mtume alikhalifiana nao. Kama jinsi ambavyo si leo atakayekuwa na tabia za kijahilia, si tu tutatofautiana naye, tutakhalifiana naye mahma kanat dhuruf. Muadatuhum lidinihim alladhi umiru bittibai, ni wale watu Mtume sallama aliwakuta wakiwa wanafanyia uadui dini yao ambayo wameamrishwa wafuate. Wattibahum lidini aduwihim, na kufuata kwao dini ya adui yao. Iz maalum kwako umeandikaje? Iz hadha wa sahih, hizi chapa zinatofautiana. Iz maalumun imeandikwa idha, badilisha eh? Iz maalumun anna alyahuda kanu ala dini Musa alayhi salam, kwani inafahamika kwa Mayahudi walikuwa kwenye dini ya Musa. Wa anna aduwahum huwa Firaun wa al Firaun, na kwamba adui wa Mayahudi alikuwa ni Firaun na wale wafuasi wa Firaun, alladhina kanu yasumunahum su al'adhab, walikuwa wakiwaadhibu wakiwaonyesha adhabu kali. Yaktuluna abnaahum, walikuwa wanaua watoto zao, wayastahayuna nisaahum, na wanawaua watoto wa kiume, wanawaacha hai watoto wa kike. Kipindi kile anatafutwa Musa auawe baada ya kupigiwa ramli kwamba atazaliwa kijana ambaye atakuja kuondoa ufalme wa Farao. Wayastamilunahum fi akhassi alhiraf, na wanafanyisha kazi mbaya, fanyisha kazi mbaya, yani ile kazi ngumu ndio wanatafutwa wao wafanye. Akhassi akbah ila an ba'atha Allahu nabiyahu wa kalimahu Musa alayhi salam, mpaka alipomtuma Allah nabii wake na mzungumzaji wake Musa, amani iwe juu yake. Fa khalasahum Allahu ala yadihi min aduwihim wa azzahum bihi, Allah kupitia mkono wa Musa akawa amewaondolea, amewaondoa katika zile adhabu na akawapa nguvu na akawa kirimu. Wa khadhala aduwahum, na Allah kupitia Musa akawadhalilisha maadui zao. Wa gharaqahu, na akawa amemwangamiza akamghirikisha kwa maji Firaun. Wa hum yanzuruna ilayhi, aliyakuwa anamuona kama huyo anakuwa Firaun. Wa aqarra ayunahum bidhalika, na akayatuliza macho yao kwa kufanya lile tendo ambalo liliwafanyia, macho yao yakawa yametulia. Wakana fi taurati allati baina aydihim, na ilikuwa ndani ya Taurati ambayo iko mbele yao. Wa hiya kitabullah alladhi jaa bihi Musa alayhi salatu wasalam, kana fiha usafu Muhammad. Sasa hicho kitabu cha Taurati ambacho kilishuka kwao na Allah akawafanyia hayo yote, yalikuwa yanafanyika mbele yao, na Taurati walikuwa wanaiamini, ndani yake kulikuwa kumetajwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani kana kwamba walikuwa wanafanyiwa yale mambo ili wapate utulivu, wapate kuamini, wapate kuona kwamba haya yote ni ya kweli, kwa sababu wamefanyiwa mengi sana baada ya kuwa walikuwa wanadhalilishwa, na mwongozo wao ulikuwa ni Taurati, Taurati ambayo imemtaja Muhammad alayhi salatu wassalam. Tunaelewana? Taurati ambayo imemtaja Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam.
Wal amru bittibai, lakini pia ndani yake kuna amri ya kumfuata. Lazima mumfuate, atakuja na akija mumfuate. Wa huwa an-nabiy al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Aya hii yanaashiria, maneno haya yanaashiria kwamba Mtume alayhi salatu wasallam alitaja katika Taurat na Injili. Nitangulia aya hii katika masala nadhani ya 29 au ya 30, bisababi annahum shaddadu fashaddada Allahu alayhim, sababu wao walitia mkazo, Allah akawatilia mkazo. Walishadadia, Allah alitia tashdid na Allah akawekea tashdid. Waharama alayhim tayyibati uhillat lahum, na Allah akawaharamishia mazuri ambayo alikuwa ameshahalalishwa kwao, bisababu kufrihim wa inadi, sababu ya kufuru yao na inadi yao. Inadi ni kitendo cha mtu kufanya kitu anakijua ni kibaya, lakini anafanya tu kukomoa. Falau amanu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lau kama wangelimwamini Muhammad rehma na amani ziwe juu lake, la wadaa Allahu anhum hadhihi al-asar wa hadhihi al-aghlal, hii minyororo na hii mizigo Allah angewaondolea. Walakinnahum akhadhahum alhasad, lakini wao kilichowadhuru ni husda. Kwa nini fulani tu? Kwa nini tu iwe wao? Mambo haya yanapatikana sana. Sawa? Kilichowafanya wao wasifanyie tashdidi na Allah subhanahu wa ta'ala ni kile kitendo chao cha husda. Waqalu kaifa yakunu hadha an-nabiyyu al-maw'ud fi akhir az-zaman min al-arab, vipi huyu mtume aliyeahidiwa mwisho wa zama awe atatokana na Waarabu, min bani Ismail, na awe anatokana na watoto wa Ismail. Alaikum yakuna hadha min bani Israil, natakiwa huyu awe katika watoto wa Yaqub, katika watoto wa Yaqub. Israil kwa maana ya Yaqub, wao ndio mlorongo wao, mtoto wa Ishaq. Wala yakunu min bani Ismail, na wasiwe katika watoto wa Ismail. Hakadha qalu fahasadu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam wa ummatahu wa kafaru bihi, wakamhusudu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na umma wake, na wakampinga Mtume Muhammad. Wa hum ya'lamuna annahu rasulullah, hali ya kuwa wao wanajua kwamba Mtume Muhammad ni mjumbe wa Allah, kwani ameandikwa katika vitabu vyao. Walladhi hamalahum ala hadha huwa alhasad walkibr waliyadh billah. Kilichowafanya wawe waende katika huu msimamo ni husda na kibri, na Allah tukinge na vitu hivyo viwili, sababu husda inakufanya uweze kuiacha haki aliyokuwa unaiona, sababu tu unaona kwa nini sasa huyu ndo awe atashinda, ataonekana yeye ndo kasema kitu chenye kueleweka na watu wamekifuata. Na haya tumeyasoma sana katika Masai. Kama kuna watu walikuwa wanasema kwa nini awe mtu awe nani hii haki aifate hawa watu ambao ni madhalili, Yaani sisi ambao ndio watu wa mji, sisi ambao ndio watu wa mjini tushinde kuifuata haki aione huyo, sisi hatuwezi kuifuata. Wal kibru kadhalik. Qala walamma kafaru bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, walipokufuru kwa Muhammad, walipompinga Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kanu kafirina bi Musa alayhi salam, wakapata hasara sasa, wakawa wamempinga pia Musa alayhi salam, wa bikitabihi alladhi huwa at-Taurat, na wamekipinga kitabu chake ambacho ni Taurat. Fakafaru bit-Taurati allati indahum, wakawa wameipinga Taurati waliokuwa nayo, min ajli alhasadi li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sababu tu ya kumhusudu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wa jahilia alivyo vile vile katika hali zetu hizi, kwamba husda inawafanya watu wasiende kuifata haki.
Husda inafanya watu wakusanyike na wawafanyie uovu na ubaya watu wanaofuata haki bila sababu ya aina yoyote. Hata kama mtu atakuwa hapati chochote katika maslahi ya kidunia, lakini husda tu na kibri, kama mimi ndio mimi, mimi naweza, wewe hunijui, mimi kadha, mimi ni kadha, wa hakadha. Kwa anaacha hata kile alichokuwa nacho, anaacha kile alichokuwa anakikubali, anaacha ule mwongozo aliokuwa anaufuata, na hili lazima tulijue sisi, isije baadaye na sisi tukapatwa na hali kama hiyo. Sasa mtu katika kuifuata haki huwa anaizoea. Siku ukisema sasa mimi nimeizoea haki, hilo ndio tatizo lako, naanzia hapo. Mambo haya ya kufanya ibada. Mtu anafanya ibada msikitini mpaka anauzoea, anahisi kwamba yeye ndio rais wa ule msikiti. Yaani kwa jinsi nilivyokaa msikitini, nimefagia sana, nimepiga deki sana, nimewasha feni sana, nimeadhini sana. Mimi ndio kiongozi wa ule msikiti, haiwezekani. Yaani ile picha ya shetani anamletea. Siku sasa nikamwambia bwana, wewe hujasoma, huwezi kuongoza watu. Sasa mimi kuanzia leo sasa vita inaanza na nyinyi. Nyinyi hamjui kama mimi miaka 40 niko hapa msikitini. Hasad. Huenda amekuja mtu ambapo alikuwa hataraji kama anaweza akafika. Huyo mtu amesoma, umri wake labda ni mdogo, lakini mashallah ana uwezo wa kuongoza. Sema haiwezekani wewe uongoze sisi watu ambao tumehangaikia huu msikiti, tumejitoa muhanga, tumeitwa majina mabaya. Na wewe kama uliitwa majina mabaya kwa ajili ya Allah, endelea kufanya subira ili uweze kuchota thawabu zako, bado hazijafikia mwisho, sababu mpaka unaingia kaburini ndio unafungwa ule mlango wa kuandikiwa mema. Sasa kwa nini unataka kuharibu mema yako bilmanni wal adha? La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msibatilishe sadaka zenu kwa kujitapa, kujifadhilisha na kuwaudhi watu. Kwa hiyo ukamkuta mtu kile alichokuwa anakiamini leo, alichokuwa akiamini jana, leo anakikataa. Kwamba alikuwa anaamini utulivu, pole, alikuwa anaamini wara, alikuwa anaamini zuhud, alikuwa anaamini uchamungu, alikuwa anaamini kusikiliza nasaha. Leo vyote hataki, kwa sababu tu kwamba amekuja yule ambaye yeye hamtaki awe. Hata kama anamshinda katika mitazamo na elimu, yeye hamtaki awe. Alitaka yeye ile sehemu awe kwa sababu yeye amekomaa katika imani. Hapa tukomazi watu. Hapa wewe unazidi kuwa mdogo kila siku unavyozidi kwenda. Kila siku unapofundishwa unazidi kuwa mcha Mungu, unazidi kuwa yani katika ile uluu, ile uluu na kule kujiona kwamba unaweza, kule kujiona kwamba wewe ni mkubwa zaidi, kujiona kwamba wewe ni mcha Mungu zaidi kuliko wengine. Kila unavyosoma, kila unavyoishi, kila unafanya ibada, inabidi wewe uone kabisa bado sijafanya chochote. Natakiwa nizidishe na nizidishe, nizidishe zaidi. Unaelewana eh? Naam. Anasema ustabdalu Taurata bi kutubi sihr hapo na wakawa badilisha Taurati kwa kufuata vitabu vya uchawi, allati hiya dinu aduwihim Firaun, ambayo hiyo ndio dini, ndio mwelekeo na mlengo wa adui wao Firaun.
Naam.
Lianna sihra kana fashiyan fi qaumi Firaun, sababu sihiri ilikuwa imeenea sana katika watu, jamii ya watu wa Firaun. Fataraku alwahya almunazzal, wakaacha wahi ulioteremsha kutoka kwa Allah. Wa akhadhu bisihri alladhi kana alayhi aduwuhum, na wakawa wamechukua uchawi ambao ndio ilikuwa anao adui yao. Hadha min alajaib. Si unafahamu maneno?
Naam.
Si kuna watu wameacha sunna wakashika ukhurafi hapa, si ndio?
Eh.
Kuna watu wamewanyang'anya msikiti masalafi wakawapa msikiti makhurafi, si ndio? Ambapo leo wale makhurafi wakasema tokeni, wanaondoka kama jinsi ambavyo walivyo, yaani hachukui mtu chochote kile msikiti. Sasa ndio maneno haya. Kama unaacha wahi ambao uliteremshwa kutoka kwa Allah, unafuata uchawi ambao ulikuwa na adui yako. Yaani unaenda kuungana na adui yako kwa sababu ya kuichukia haki na kwa sababu ya kumchukia mtu anayesema haki. Kwa nani hajui kwamba sunna na bid'a ni vitu viwili tofauti? Nani hajui kazi walizofanya masheikh zetu katika kuitetea haki na kuinusuru haki na kukataa bid'a kama za maulidi, hitima na kadha? Na tumekuwa katika hali hiyo kwa udhalili mkubwa sana kwa kipindi kirefu sana, zaidi ya miaka 40, zaidi ya miaka 40. Nikisema zaidi ya miaka 40, Na maana yake inamaanisha miaka 40 kweli, sio hii ya kutaja tu. Zaidi ya miaka 40 watu wanafanya kazi ya kwamba sunna ndio iwe juu na bid'a iwe chini. Leo baada ya miaka 40 wanasimama watu wanasema hivi, bid'a iwe juu. Kwa nini? Kwa sababu hawamtaki fulani. Aya sina tumtaki. Kwa sababu anatokaje? Waje watu wa bid'a wakae hapa, atatoka basi. Hadha alladhi waqa. Hichi ndicho ambacho kilichotokea hapa. Pote ya pote. Nasallallahu salama wa afia. Mashekhe wanasema maneno kana kwamba walikuwepo. Yaani kana kwamba haya yanatutokea sisi waliyaona, sasa wametunga kitabu kwa ajili yetu. Kumbe kitabu hichi kimetungwa hata hili tukio halijatokea. Sababu kitabu hichi tumekifundisha Ujiji kabla ya miaka 5 6 hichi. Tukatolewa msikitini kwa sababu ya kitabu hiki. Wale watu wajue kuwa na subira. Kwa sababu huku tulitolewa msikitini kipindi kilichokuwa ilikuwa ni kitabu gani? Kashfu Shubuhati Kabla ya Kashfu Shubuhati haijaisha tukawa tumetoka. Na tulieleza kabla. Na kuna maneno yanajisema yenyewe yanaweka wazi. Kwa ala kulli hali ikhwa, huwa inapokuwa mtu amebeba kibri na husda, huwa hali hiyo inatokea. Ndio maana Sheikh akasema wa hadha min alajaibi, mtabaki mnastaajabu siku zote maajabu haya. Sasa ni maajabu aslan, na haya ni katika maajabu. Yaqulu Allahu jalla wa ala walamma jaahum rasulun min indillah, alipowajia mtume kutoka kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, anayesadikisha yale ambayo waliokuwa nayo wao. Anasadikisha tu, si kwamba yeye kaja na jipya. Yaisha sehemu na waliomtangulia. Kwa sisi tumekuja na mapya. Sisha sehemu na kina Sheikh Azema, Allah amrehemu na wengineo, Musaddiqul lima ma'ahum nabaza fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhuri, walibeza na kuweka nyuma ya mgongo wao kundi la watu waliopewa kitabu, kitabu cha Allah nyuma ya migongo yao, kaannahum la ya'lamuna, kana kwamba hawajui. Kana kwamba hawajui, yani kwamba kana kwamba hawajui kwamba yeye ndio haki. Sasa kama umeishi ndani ya haki miaka 40 na zaidi, wote utakosaje kuijua haki? Na kwa sababu wanaijua wakaibeza, ndio maana Allah akawapa akatolea mfano kana kwamba hawajui, kwa sababu mtu anayeacha kitu hali ya kuwa anakijua akakiacha tu hivi bila sababu ya aina yote, huyu anakuwa kama mjinga. Kama mjinga. Kaannahum la ya'lamun, nahum la ya'lamuna hadha ar-rasul wa sifatihi wa ma jaa bihi, kana kwamba hawamjui huyu mtume na sifa zake na yale aliyokuja nayo. Amilu amala aljuhal alladhina la ya'rifuna, wakafanya matendo ya wajinga wasiomjua. Watu wa bid'a tutasema leo hawajui sunna wala hawajui wale wenye kuongea sunna. Sasa ikiwa kama watu waliokuwa wanasibisha na sunna wakafanya matendo haya, maana yake wamefanya matendo ya watu wajinga, wamefanya matendo ya watu wa bid'a, takabburan wa inada. Lakini hawakufanya kwa sababu yote isipokuwa walifanya kwa kibri na kwa kukomoa, si ndivyo? Kibri kwamba si ndio sisi, lolote na liwe, Allah kuogopa kwamba bwana hapa tutakuwa tumezuia haki, Allah anaweza katuadhibu, lakini pia kwa kukomoa. Tuone sasa tukishawakomoa ataenda wapi? Na Allah huwa hakomoleki. Unasema wataenda wapi? Wanakwenda kukaa sehemu ambayo ni nzuri kuliko hiyo sehemu ambayo wewe umewafukuza. Kwamba wewe unasema watahangaika, watahangaika vipi? Wakati watu wanasema haki, hawezi kuhangaika. Allah atawachagulia sehemu iliyokuwa bora zaidi ili maneno yake yaweze wakul jaa al-haq wa zahaqa al-batil al-batil kana zahuqa. Naam, lam yaqul li'annahum la ya'lamun, hakusema Allah kwa sababu wao hawajui, bal qala ka'annahum la ya'lamuna li'anna al-'alima idha lam ya'mal bi'ilmihi, kwa sababu mjuzi asipofanyia kazi ile elimu yake, ka'annahu la ya'lam, anakuwa kama hajui. Li'anna thamarata al-ilm al-amal, kwa sababu matunda ya elimu ni kuyafanyia kazi yale uliyojifunza. Fa idha lam ya'mal sara huwa wal jahlu sawa'u, asipofanyia kazi mjuzi kila anachokijua anakuwa yeye na mjinga ni sawa sawa. Bali aljahilu yakunu akhafu minhu ithma, Bali mjinga anakuwa na madhambi machache kuliko huyo mwenye kujua aliyefanya kinyume na vile anavyojua. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaimana, walifuata yale ambayo yaliyofuatwa na mashaitani katika mulk, katika ufalme wa Suleiman. Wa huwa madha? Wa huwa asihir. Naam, tusikize kwanza adhana. Naam. Anasema fa aslu sihir, asili ya uchawi, annahu min amali shayatin, kwamba uchawi ni katika matendo ya shetani. Thumma tawarathahu al-kafara ala ikhtilafi al-azman, kisha makafiri wakawa wanarithishana huo uchawi kwa zama tofauti tofauti. Warithahu Firaun wa qaumahu, wakaurithi Firaun na watu wake. Wawarithahu al-yahud, na Mayahudi pia wakaurithi kwa Firaun. Badila ni Taurati, badala ya Taurati. Fasihiru qadim, uchawi ni jambo la zamani. Walakin tatawarathuhu al-kafara jilan baada jili, lakini makafiri wanarithishana jili baada ya jili, yani kundi la watu katika zama fulani baada ya kundi la watu katika zama fulani. Fahadha min al-uqubat, hii ni katika adhabu. Anna al-insana idha taraka al-haqa yubtala bil-batil, kwamba mtu akiacha haki anapewa mtihani wa kuifuata batil. Wa hadhihi sunnatun la tatabaddal wala tataghayyar, hii sunna na hii ni sunna ambayo haibadiliki wala haigeuki. Fa baadhi almuslimina taraku kitab Allah wa sunnata rasulihi, baadhi ya Waislamu waliacha kitabu cha Allah na sunna za mtume wake. Wa akhadhu bi aqwali nnas, na wakachukua wakafuata kauli za watu. Wa akhadhu ilma almantiq, na wakawa wamechukua elimu za mantiq, yani elimu za falsafa. Wa akhadhu ilma alkalam, wakachukua elimu ya bid'a mbalimbali, tahrif, tabdil, ta'wil. Hum min hadha alqabil, hao pia ni katika sampuli hii, hawa pia ni katika sampuli hii. Lamma taraku kitab Allah sunnata rasulihi wa akhadhu ghayrahuma, walipoacha kitabu cha Allah na sunna za mtume wake wakachukua visivyokuwa hivyo viwili. Liannahum lamma a'radu an kitabillah wa sunnati rasulihi, kwa sababu wao walipopuuza kitabu cha Allah na sunna za mtume wake, walam ya'khudhu aqidatahum min alkitabi was sunna, na akawa hawakuchukua itikadi yao katika kitabu na sunna. Ibtulu bi akhdhi alaqidati min ulumi alkafarata, wal malahida, walijaribiwa kwa kupewa mtihani wa kuchukua itikadi kutoka katika elimu za makafiri na wale wenye kupinga uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama ashbaha al-laila bilbariha, ni namna gani usiku huu wa leo unavyofanana na jana, kwamba yale ambayo yaliyokuwa yakifanyika jana ndiyo ambayo yanafanyika leo. Yani yale ambayo yalikuwa akifanya na makafiri huko nyuma wa Kiyahudi Manasara, yale yale ndio yanafanyika na watu wetu wa leo. Wa hakadha kullu man taraka alhaqa fa innahu ibtala bilbatil, hivi ndivyo ilivyo kwamba kila aliacha haki hupewa mitihani ya kufuata batil. Wa man taraka madhhab ahli sunna wal jamaa, na yeyote aliyeacha madhehebu ya sunna na jamaa, fa innahu yubtala bimadhahibi alfiraqi dhalla, hakika huyo hujaribiwa kwa kupewa kufuata madhehebu ya makundi yaliyopotea. Walladhi yatahazzabu min aljamaati dhalla almukhalifa lilkitabi llahi lilkitabi was sunna wa manhaj ahli sunnati wal jamaa. Walladhi yatahazzab, na yule ambaye anayekuwa hizbi, anayekuwa pamoja na makundi yaliyopotea, maana yake hizbi, anayekuwa na makundi ya kiikhwani, Hizbu Tahariri, Jamaatu Tablighi, Shabab, Al-Shabab na wengineo katika makundi ya batil.
Sawa, inatofautiana kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu na manhaj al-sunna wal jamaa. Yubtala bi an yakuna ma'al firaqi dhalla, hupewa mtihani wa kujikuta anaungana na makundi yaliyopotea. Hadhihi sunnatullahi subhanahu wa ta'ala, hii ndiyo sunna ya Allah mtukufu. Fahadha ma yahdharu almuslim min an yatruka alhaq au ma yuhadhar
مما.
mimma wa hadha mimma yahdharu almuslim an yatruka alhaq. Na haya ndio ambayo anatakiwa muislamu ajitahadhari nayo ili asije akaiacha haki. Li'annahu idha taraka alhaqa ibtuliya bil batil, kwani muislamu akiacha haki tu anaingia kwenye batil. Wa idha taraka ittibaa ahli alhaqi ittaba ahla albatil, na akiacha kuwafuata watu wa haki anawafuata watu wa batili. Daiman wa abada, milele na milele, haibadiliki hali hiyo. Sheikh kafunga hapa, daiman wa abada. Usiseme kwamba unajua mimi naweza nikaendana nao tu baadaye. Hapana, unatakiwa ufuate watu wa haki, na usipofuata watu wa haki Allah atakupa majaribu, atakupa mtihani wa kuifuata nini? Batil. Wallahu a'lam. Sallallahu alaihi wasallam, baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.